Nimerudi tena mimi mtangazaji wako Maji Tiririka kutoka chaneli yetu. Somo letu la leo au kipindi chetu cha leo kinahusu haswa nyinyi wanaume. Wanaume ambao hamjui kutongoza au mnaopenda kutongoza kwa kusema nakupenda. Ipo hivyo sasa hivi. Kuna mbinu, labda nikupe mbinu tu rahisi ambayo wewe unaweza kumwambia mwanamke au kumtamkia na kumwambia kwamba mimi nakupenda. Si lazima umwambie nakupenda au nisubiri kichochoro fulani au muda fulani. Mwingine anakuambia subiri mama aondoke, mwingine anakuambia subiri nikufikirie. Nikufikirie nini? Nikufikirie wewe Mungu? Haitakiwi. Ni mbinu moja au mbili au tatu ambazo kaka zangu mnaweza mkazifanya na ukafanikiwa na ukamweka mwanamke ukara tunda lako kiulaini kabisa. Mbinu ya kwanza, natakiwa umfanyie kitu ambacho asichokitarajia. Kitu cha kwanza inatakiwa ujue anapenda nini. Usiwe muoga, usiwe mvivu, usijinyime muda, jipe muda, jipe wakati, jipe amani, jipe uhuru. Mfanye awe rafiki. Kitu cha kwanza. Mpe vijizawadi zawadi, jaribu kutumia uwepo wako na wa kwake, jaribu kumjulia hali, Jaribu kama una nyumbani kwao ni karibu, basi jaribu hata kama kuna mtoto hapo jirani, mtume, muagize. Kama unajua njia yake ni hii anapendaga kwenda dukani, kaa, mwambie unaenda wapi, nikusaidie, nikusindikize. Sio unamuita we nisubiri. Mwambie kwa maneno matamu, kwa maneno mazuri. Ukimwona tu anacheka cheka, wewe wala usichoke kucheka kwake, usije kukusimamishia mbao yako ikasimama ukapata matamanio muda ule ule. Hapana. Hizo ni mbinu tu moja hapo na kupa ambazo wewe zitakufanya uje umle mwanamke au mtoto wa kike KUMTOMBA kiurahisi. Mbinu ya pili, jaribu kumjulia hali, usiwe mvivu. Wewe unamjulia hali asubuhi, yani unamfanyia kitu ambacho mwenyewe hakitarajii, kwamba unampigia simu unaambia baby, hata kama ni mvivu kupiga simu, labda unapokaa watu hawataki makelele, mtumie message nzuri, message ambayo akiona ile kama kuna shoga yake anaweza kumuonyesha, shoga yangu, angalia hiyo message shoga yangu. Shoga yake mwenyewe unakuta anatamani au anakupenda, si akwambie. Kwa hiyo unakuta kile kitu yeye rafiki yake mwenyewe kinampa mwemko. Ule mwemko wa rafiki yake kwako wewe unakuwa unakurahisishia. Baadaye mchana umefika, unamwambia umekula rafiki yangu, unaendeleaje? Hali yako vipi? Yaani unamjulia hali, yaani unajiongeza, tunasema kujiongeza. Siku labda wanawake tuna target, wanawake tuna mipango ambayo ya kutaka kujua mwanaume ananipenda au anipendi. Anaweza tu akakwambia, rafiki yangu mimi leo naumwa najisikia vibaya, ili ajue tu, maana si alishahisi kwamba labda unampenda. Naumwa kichwa, mwambie jamani pole, umekunywa dawa gani mpenzi? Maneno matamu ambayo hata hapo anapoishi kwenye familia yake unakuta labda asubuhi, wewe umeamkaje? Salama, hicho kichwa umekunywa dawa. Lakini wewe umwambie maneno hayo. Unaomba umekunywa dawa, unatumia dawa gani? Au nikupeleke hospitali? Hata kama huna uwezo wa kumpeleka hospitali, lakini yale maneno yako ni dawa tosha. Utapoweza kufanya hivyo, kwako itakuwa ni njia rahisi ya kufanyaje kwenda KUMTOMBA huyo mwanamke kiurahisi. Njia nyingine tunakuja kujua mwanamke nguo ya rangi anayopenda kuvaa. Kitu cha kwanza, jitahidi kumechi naye. Unajua hata kumechi pia sometimes inasaidia katika kuanza mahusiano ya kimapenzi. Unakuta labda wewe unajua kabisa mwanamke wangu anapenda kuvaa rangi fulani, na wewe unapenda kuvaa, labda unapenda kuvaa rangi ya maruni, na wewe unapenda kuvaa rangi labda ya maruni, au unapenda kuvaa rangi nyekundu, wewe anapenda kuvaa rangi nyeusi. Kwa hiyo ukishajua tu anapenda hichi, anapenda hichi, unadili naye humo humo. Jamani mbona leo umevaa kama mimi? Afu wewe ujue mimi sipendi. Ambia amna. Tuliambizana au nilikwambia? Amna. Kwa unakuta kile kitu kinakutengenezea wewe urahisi, na yeye kwake unakuwa ni mshangao, lakini kwako wewe inakuwa ni urahisi wa kuja kufanyaje? Kuja kumweka, kumpelekea moto kiurahisi. Kitu kingine, salamu. Usiwe mvivu wa salamu kwake, kwa watu wanaomzunguka, kwenye mazingira yake. Hata kama unamkuta amebeba maji kule kijijini, watu wanafanyaga vipi? Unajua wenzetu bwana wa zamani walikuwa wanatongozana vizuri sana, wanasubiriana kisimani. Unakuta mdada anatoka zake huko, anaenda zake kisimani. Akifika kisimani pale, unajua anafanyaje? Anajifanya anapiga piga zake story, atapitia shamba, atakota vikuni. Basi mwanaume akishajua hii ndio mida yake, anaingia zake huko, atajifanya naye anapanga, anaenda kukatakata miti kama ni ya babu, kufikia fikia hivyo, utakuta nitakusaidia kubeba kuni, kusaidia kubeba kuni. Mwisho wa siku leta kusaidia kubeba ndoo. Mwisho wa siku hawafiki nyumbani, Lakini anaviachia pale. Kesho na kesho kutwa wamebambwa, utasikia alafu wewe mimi na wasiwasi na mtoto wa fulani, mbona nakusaidia sana? Kwa hiyo unakuta sifa inakuja kutokana kwa wazee. Mtoto wa fulani ana adabu sana, anafanya kazi. Zamani watu walikuwa wanaoana kutokana na juhudi za kazi. Mtoto wa fulani anafanya kazi vizuri, huyu ukimuoa ndo mwanamke. Mtoto wa fulani anajitumikisha, huyu ukimuoa atakuja kusaidia babu kukata mkaa, huyu atakuja kumsaidia babu kumshika mkono au kushika mkongojo babu, kumwelekeza labda kwenda msikitini au kwenda hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mbinu tu ambazo unaweza ukazifanya wewe ukaja KUMTOMBA mwanamke kiurahisi, na siku labda unampigia simu anakuja nyumbani kwako, akishafika nyumbani kwako kuna zile dalili ambazo utaziona. Yaani usimwambie unapenda nini. Kwanza watoto wa kike wanapenda usafi kwa mwanaume, kwa sababu watoto wa kike sisi ni wavivu wengine, na watoto wa kiume wengi wao ni wavivu. Kwa hiyo mtoto wa kiume unapokuwa msafi, unajua kabisa leo anakuja, tengeneza mazingira mazuri masafi, hata kama unalala chini, kwa na wewe mzuri. Kwa yule mwanamke atapoingia tu, kwanza kitu cha kwanza mwanamke akiingia chumbani anangaza macho namna hii, anangaza, ujue hapo utasikia jamani wewe msafi, nguo zako umezipangilia mtoto wa kiume, viatu vyako umeweka, sio tena viatu ndio vinanuka hatari. Hizo ni mbinu za kumkamata mtoto wa kike na kukupa kuma pasipo kuwaza wala kufikiria, wala ukimgusa ni mwenzio, muda umeenda nyumbani, muda kwenda nyumbani. Kwa kifika pale tu zile ongera tuzokupa. Yaani wewe andaa tu kabisa, yani hizo hisia za kwenda kufanyaje, kumpelekea moto. Tujitahidi kujua jinsi gani tutaweza kufanya mbinu za KUMTOMBA mtoto wa kike. Kwa leo nimeishia hapo, tutaonana kipindi kingine kinachofuata. Asanteni, bye bye.